Maandamano ya amani yamerejea tena nchini Kenya, waandamanaji wakidai uwajibikaji na kukumbuka waliouawa katika wiki tatu zilizopita za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulivunjwa. Katika jiji la Nairobi, askari polisi wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakiandamana. Lakini pia jijini Mombasa, waandamanaji wameonekana kuandamana kwa amani, lakini pia wakiimba nyimbo za kupinga uongozi wa serikali. Katika maeneo mengi nchini humo, waandamanaji wameonekana wakiwasha moto na kufunga barabara kwa kutumia mawe. Dhamira ya maandamano hayo ni kushinikiza serikali kuwajibika katika mauaji ya wanaharakati pamoja na watu ambao hawajulikani waliko.
Na naona baadhi ya viongozi wetu, wanasema mambo ya maandamano, mambo ya dialogue. Sisi dialogue hatutaki. Kilio yetu tulishatoa na serikali timize na Kenya iendelee. Mambo ya kuongea sisi hatutaki. Mambo ya kuongea saa hii hatutaki. Hakuna kitu imebaki hapa. Sisi tunasema serikali ya Ruto imetuchosa kama Wakenya.
Kufikia sasa serikali imekiri kuwa idadi ya waandamanaji waliopoteza maisha ni watu 25, lakini kwa takwimu za shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu KNCHR inaeleza kuwa mauaji ya watu ni watu 41 na majeruhi ni watu 360. Kwa upande wake, kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amewatahadharisha waandamanaji, lakini pia amewataka waandamanaji hao kudumisha utulivu na kushirikiana na maafisa wa usalama. Yote haya yakiendelea, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetoa wito kwa shirika la fedha duniani IMF kufanya kazi kwa pamoja katika utekelezaji wa mpango wake wa kiuchumi na kutimiza haki za binadamu. Ifahamike kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ukizingatia mpango huo wa fedha wa IMF na Kenya utarajia kukusanya dola bilioni 2.7 za Marekani za pato la ziada katika mwaka mpya wa fedha, ikiwa ni baadhi ya masharti ya IMF. Pengine maoni yako ni yapi? Share nasi hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.